Mpendwa mtazamaji na msikilizaji mahali popote ulipo, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni matumaini yangu ya kwamba unaendelea vizuri, ubuheri wa afya na Bwana anaendelea kukulinda wewe pamoja na familia yako. Kwa namna pekee sana tena masaa haya na kualika katika tafakari fupi lakini iliyojaa baraka. Nianze kwa kisa cha daktari mmoja ambaye aliishi pale Marekani. Daktari huyu tofauti tu na kwamba alikuwa daktari, lakini alikuwa ni mbobezi katika mambo ya upasuaji. Daktari huyu alikuwa mwenye upendo, aliyekuwa anajali watu, aliyekuwa na huruma, aliyekuwa anapendwa sana na watu. Daktari huyu ameishi maisha ya upendo ya namna hiyo. Na siku moja alikutana na kijana mmoja katika miji wakati anatembea barabarani. Kijana huyu alikuwa ni mlemavu, na jina la kijana huyu alikuwa anafahamika kama Johnny. Johnny amepata ulemavu wa maisha yake tangu alipozaliwa. Wakati Johnny akiwa na umri wa miaka 12, aliamua, kwa sababu wazazi wake hawakuwa na uwezo, ametoka katika familia maskini, familia ambayo ilikuwa haina uwezo kabisa, na maisha ya Johnny ya ulemavu akashindwa hata kusoma. Lakini mwisho wa yote Johnny akachagua kufanya biashara ya kuuza magazeti. Wakati anauza magazeti ili apate kipato, at least aweze kusaidia familia yake ambayo ni familia maskini. Siku moja wakati amekaa chini ya mti, ndipo alipokutana na daktari huyu mwenye upendo, mwenye huruma. Wakati amekaa chini pale, John akiwa ameshikilia magazeti yake, daktari yule akaja akanunua gazeti kwa John na akaondoka. Ikawa ni desturi yake kila wakati yule daktari kuja kununua gazeti kwa John ili at least naye amsaidie aweze kupata kipato. John alikuwa kijana mcheshi, aliyekuwa na bashasha, aliyekuwa na anapenda kutabasamu nyakati zote. Baada ya daktari yule kununua magazeti kila wakati, kila anapotoka kazini, siku moja akakutana tena na John mahali pale, akanunua gazeti. Wakati amenunua gazeti lile, akaketi akawa anaendelea kulisoma. John mwenye furaha na tabasamu bila kujali hali aliyokuwa nayo. Wakati anaongea na yule daktari anasoma gazeti, yule daktari akaguswa na maisha ya John. Alipoguswa na maisha ya John akamwambia John, nimeona kila nyakati na wakati wote ninakukuta mahali hapa, na wakati wote nimeona tabasamu lako bila kujali hali ulionayo. Nimefurahishwa sana na wewe. Nami John natamani nikufanyie operation, nikufanyie upasuaji, nitengeneze miguu yako ili uweze kutembea vizuri na maisha yako yawe mazuri, ukiwa na afya njema na ukiwa umetengenezwa miguu yako ikiwa vizuri. Unajua John alichomwambia yule daktari, akamwambia daktari yule, unachosema ni kweli, lakini mimi sina fedha ya kukulipa ili uweze kunifanyia operation. Daktari yule kwa huruma na sura ya tabasamu akamwambia John, sitahitaji unilipe, mimi nitakufanyia kwa upendo na nitakufanyia bure. John akafurahi akamwambia, hilo litakuwa jambo jema sana katika maisha yangu, nami nitafurahi. Basi daktari yule akafurahi kwa sababu John amekubali, na John akafurahi kupata yale maneno kutoka kwa daktari. Siku hazijaenda sana, siku chache, John akachukuliwa na yule daktari wakaenda hospitalini. Walipofika hospitalini, daktari yule akamwandaa John. Siku ile, siku ya pili yake akamfanyia operation. Sasa sikiliza ambacho kilitokea ndani ya chumba cha operation. Kabla daktari yule hajamfanyia operation John, John akamwambia daktari yule, tafadhali niruhusu niombe kwanza kabla hujafanya operation. Daktari akamwambia hilo litakuwa jambo jema sana. John akaomba ombi hili, akasema, Mungu, ninaomba umsaidie daktari huyu awe na maisha marefu.
ili aweze kuwasaidia wengine kama mimi ambavyo amekubali kunisaidia. Amina. John alipomaliza ombi lake, daktari yule akamtazama John kwa macho yakiwa analengwa-lengwa na machozi kwa kile John ambacho amekifanya kwa daktari yule. Baada ya daktari kufanya operation akiwa na amani na furaha kwa ombi la John, daktari alitoka kwenye chumba cha upasuaji kwa mafanikio makubwa akiwa na tabasamu. Alipokuja kwenye chumba cha madaktari wenzake baada ya kumaliza operation, wakiwa wanamtazama akilengwa-lengwa na machozi ya furaha, madaktari wenzake wakamuuliza, tunaona leo uko tofauti na siku zote unapotoka kufanya operesheni. Leo umetoka na tabasamu, lakini macho yako yanaonekana kulengwa-lengwa na machozi. Ni nini kimetokea? Akawapa ushuhuda, akawaambia, nimewahi kufanya operesheni zote, lakini operesheni ya leo imekuwa tofauti. Leo imekuwa tofauti. Madaktari wale wakajawa na shauku ya kutambua ni nini kimetokea katika chumba cha operation. Daktari yule akawashuhudia, akawaambia, leo nimefanya operation ya rafiki yangu anaitwa John, mlemavu wa miguu, niliyemkuta anauza magazeti, na nikaamua kumfanyia operation hii. Na siku niliyomwambia nitamfanyia operation akaniambia hana hela, lakini nikamwambia nitafanya operation hii kwa upendo. Na leo kabla sijafanya operation yake akaniambia niache kwanza kufanya operation ya niombe. Akaomba ombi ambalo limegusa maisha yangu, ombi ambalo nimeliona thamani yake ni kubwa kuliko fedha, ombi ambalo nimeona thamani yake ni kubwa kuliko mali, ombi ambalo thamani yake nimeona ni kubwa kuliko mali na dhahabu. Ombi lake nimeona ni la thamani kuliko kitu chochote duniani. Akasema ameniombea niwe na maisha marefu ili niweze kuwasaidia wengine wenye matatizo kama John au zaidi ya John. Ombi hilo limenigusa. Nimegundua ya kwamba unaweza kufanya kitu thamani yake isiwe fedha, lakini thamani yake ikawa maneno uliyoyaambiwa. Akashuhudia akasema, nimefanya operesheni za wanasiasa wakubwa, nimefanya operesheni za matajiri, nimefanya operesheni za watu wa serikali, nimefanya operesheni kubwa za hata wafanyabiashara, na walilipa hela nyingi, lakini hakuna siku niliyoona thamani ya kazi yangu na upendo ulio ndani yangu kuliko operesheni ya siku ya leo. Mpendwa mtazamaji, kwa nini nimeleta kisa hiki cha John na daktari yule? Unajua, nikuambie, tunaishi katika ulimwengu ambao Biblia inasema ni nyakati za mwisho. Biblia katika kitabu kile cha Timotheo wa pili sura ile ya 3 inazungumza maneno ambayo tunaishi katika nyakati hizi za mwisho. Lakini Biblia inasema, lakini ujue jambo hili kwamba katika siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari zilizo ngumu kushughulika nazo. Lakini anasema kwa maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, watu watakuwa wenye kupenda fedha, wenye kujidai, wenye majivuno, wenye kufuru, wasiowapenda, wasio na upendo, wala wasiojali wa kwao. Tunaishi katika ulimwengu wa leo ambao watu wenye fedha ni kweli wanathaminiwa na ni kweli Mungu amewabariki, lakini natamani usikilize neno hili ambalo lilikuwa ndani ya yule daktari. Ni kweli alikuwa daktari, lakini mwenye upendo. Nikuulize mpendwa mtazamaji na msikilizaji, una nini ambacho Mungu amekupatia kinachoweza kuwa baraka kwa jirani yako? Ni kweli yule jirani yako anaweza kukuombea uendelee kuishi na maisha marefu ili uwe baraka. Yule mfanyakazi mwenzako anaweza kupiga magoti kwa upendo na maisha ya amani ambayo uko nayo pale ofisini, aseme huyu mfanyakazi mwenzangu ninamuombea aendelee kuwa na maisha marefu. Je, ni pale kazini kwako?
Ni mume wako anaweza kuomba aseme, Baba, huyu mwanaume mpatie maisha marefu, maana ana upendo, ili awe baraka kwa familia. Mke wako anaweza kuomba ombi hilo, au mume wako anaweza kuomba ombi ya kwamba Mungu msaidie mke wangu aweze kuwa na maisha marefu ili aendelee kuwa baraka kwa familia. Je, watoto wako wanaweza kukuombea ombi la namna hiyo? Uwe na maisha marefu, maana unajali, maana unapenda, maana unakuwa baba wa maana katika familia ile. Au ni pale ambapo unaweza kusema, au mtu anaweza kusema maisha ya huyu hata kama asingelikuwepo duniani. Natamani ujifunze kwa daktari huyu ambaye alikuwa na maisha ya upendo, akiwa anajali wengine. Unajua, katika maisha yako fanya kitu ambacho hata kama mtu unayemfanyia hatarudisha kitu chochote katika maisha yako. Huo ndio tunaoita upendo. Upendo ni kumpenda mtu ambaye hutegemei kitu chochote kutoka kwake. Na hata Biblia inasema, je, ukimpenda yule ambaye ni sehemu yako, unajua ninampenda kwa sababu natamani anifanyie kitu fulani. Je, sio wewe mwenye nguo nyingi pale kabatini na jirani yako anatembea hana nguo? Je, sio wewe unayekula chakula na unasaza na jirani yako hana chakula? Sio wewe ambaye hata jirani yako humjali? Je, sio wewe ambaye Mungu amekubariki lakini hata jirani yako haoni faida yoyote, au familia yako? Mungu amekubariki ili uwe baraka. Kama Bwana amekupatia elimu, ifanye ile elimu iweze kumsaidia mwingine. Ombi la John lilikuwa hili: Mungu mpatie maisha marefu huyu daktari ili aweze kuwasaidia wengine. Nami ni ombi langu ya kwamba mtu fulani aweze kuliomba hili ombi katika maisha yako, na Bwana akubariki sana.